Mimi sikuinama, ili hali nilisinduka kutoka kwenye usingizi. Sasa hata wewe kwa bila kukua kirohoni, ukiwa unalala na uambiwa inama, kitu gani utafanya? Si ni kusinduka? Eh, unaamka. Sasa mimi naona ndio kuzaa sauti yake. Sasa hapo ndio nilijua magari amewekewa lijamu kwenye mdomo. Sikusikia nikasema, ah, mbona sijasikia redio? Mbona ni kama betri imeisha au ni nini kimetokea? Maana haongei. Na huyu ananiambia inama inama. Ndio hao jamani kubaya. Sasa kusema kubaya ndio macho mimi nafungu. Kuona jamaa wamesimama karibu watu ndio wengine walikuwa upande wetu mkono wetu wa kushoto na taarifa. Msela akawa ametetemeka. Sijui hata gari alikanyaga akasema wacha mimi nipite na sasa nikaona hii aliposema hivyo nikaambia tu naweza kuwa nimeomba ndio kuamka. Na unajua ukiamka jamani, tulia kwanza. Ambia jirani tulia, unaweza fanya maajabu. Ukiwa na upako hata ukishutuliwa unasikia tulia kwanza. Ni watu wengi hapa mnaamsha usikini nini? Unakimbia bila hata hujatulia ndio unaanguka tena. Sasa mimi nikatulia, wakati ni kubaya, nikaona ni kama tunaenda msituni. Uzuri ya msela, yaani anaika vitu. Naye akasema shindwe, shindwe. Na ameweka akakanyaga mafuta mpaka yule mwenye taarifa akaruka kando. Na tukaenda. Sasa tulipofika mahali kana hapa tena, nikaambia hivi sasa ulikuwa unataka niiname hivi, hata nikiinama si taarifa ingenipata. Maana hata ukiinama hivi taarifa inami. Si taarifa lazima iname. Lakini nikamwambia tulikuwa tuko kwa uwepo wa Bwana. Na kwa sababu tumepakwa mafuta, hata wakuje 49, aliye ndani yetu ni mkubwa, na hata gari halikuguswa, na tukafika hapa tukalala salama, mafuta yakiwa juu yako. Ukijitambua umeanointiwa, ukijitambua umepakwa mafuta, haijalishi nani watakusanya. Isaya anasema wataunda baraza, wataketi kukuangamiza, lakini watatawanyika kwa njia saba. Pigia Bwana Yesu makofi. Na tulikuja tumetulia, kila mtu anasema tungelikufa. Hata redio ikasema hapo leo, hata na mimi napigia chifu, naambia wewe kakangu, pigia chifu, mimi hapa namshukuru Mungu, taarifa itanikuta. Sasa hivi ni taarifa gani zimeenda kule? Hivi mke wangu angeanzaje? Sasa asubuhi nimeamka, hakuna mtu alisema shukuru Mungu. Ni msema mwenyewe amekuja, amka tuombe. Akasema.